Wisdom, a journey to ignite our souls. Let's dive into these books and let them unfold. In every chapter we'll find a new piece of wisdom, inspiration, love, and peace.
Mambo vipi mwana SNS? Karibu tena kwenye episode nyingine ya Afro Wisdom. Naitwa Albertina na leo tunakutana tena kwenye episode nyingine ya Afro Wisdom, mahali ambapo tunawatambua na kuwasherehekea waandishi wa vitabu kutoka Afrika. Hapo utapata kusikia wakizungumzia kuhusiana na kazi zao za fasihi, nini kiliwapa msukumo na mchakato mzima wa uandishi wa hizo kazi zao za fasihi. Na leo tuko na mwandishi mkongwe kutoka hapa Tanzania. Utapata kumjua hivi punde, lakini nikukumbushe kidogo, kama wewe umesoma elimu yako ya sekondari nchini Tanzania mwishoni mwa miaka ya 1990 na mwanzoni mwa miaka 2000, basi utakuwa si mgeni wa vitabu vya Hawa the Bus Driver na Mabala the Farmer. Ushakumbuka eh? Je, unamfahamu mtunzi wake? Well, sasa leo tuko naye hapa ndani ya SNS. Anaitwa Mr. Richard Mabala. Karibu sana baba.
Nashukuru sana.
Ya, tunafurahi kuwa na wewe. Nimeanza kukusikia kipindi hiko niko sekondari. Form 1 na form 2 pale mtihani wa kidato cha pili hauwezi kupita bila kujibia.
Hakikwepeki.
Ya, hakikwepeki. Kwa Mabala the Farmer na Hawa the Bus Driver tulivisoma sana.
Sawa sawa.
Ukiachana tu lakini na kusoma kwa ajili ya kujibia mtihani, nilikuwa navifurahia, yani stori zake zilikuwa nzuri sana ambazo hazisahauliki. Wewe mtazamaji utakubaliana na mimi kuhusu hilo. Tulisoma vitabu vingi, lakini ukiambiwa Hawa the Bus Driver, Mabala the Farmer, unakumbuka mpaka leo. Siri ni nini baba ya uandishi mzuri?
Nashukuru sana. Siri ya kwanza ni kuona mengi.
Oh.
Unasoma vitabu, unapitia mengi katika maisha. Siri mojawapo ya mwandishi ni umbea.
Oh.
Mwandishi hapendi kupitwa. Kwa hiyo anaokota hapa na pale na nini.
Kila jambo unalijua.
Halafu siri ya pili ni kuwa mpishi wa pilau.
Oh.
Kwa sababu mpishi wa pilau, yani watu wote wanajua kuna vitu gani vinaingia, kuna mchele, kuna nyama, kuna mdalasini, kuna pilipili manga, kuna nini. Sasa ufundi ni jinsi unavyoweka pamoja ndio unapata pilau nzuri.
Mikolombwezo.
Na mimi hata kwa mwandishi inawezekana niliona kitu fulani kule Tabora, nikasikia kitu kingine Lindi, ni si nini, jinsi ninavyozichanganya na unaanza na nini, unamaliza na nini, unaweka pamoja namna gani.
Oh.
Nadhani ndio siri. Siri ya pili ni uandishi ni kazi.
Ni kazi.
Ni kazi. Kwa hiyo na kama stadi yoyote au mahiri wowote unafanya mazoezi. Huwezi kutengeneza viti vizuri bila kufanya mazoezi ya useremala.
Oh yeah.
Na kwa hiyo waandishi wengi wanaandika kila siku, hata kama ni kidogo, lakini wanaandika kila siku. Kesho unaweza ukaifuta, lakini kadiri unavyoandika ule uwezo wa kuandika unaongezeka.
Practice makes perfect. Okay.
Yeah, kabisa, practice makes perfect.
Yeah, that's good.
Yeah.
Upishi wa pilau hauishi tu jikoni, hata huku kwenye uandishi. Yeah, sasa leo tunazungumzia kitabu chake ambacho kinaitwa Run Free. Najua unavijua hivyo tu Mabala the Farmer na Hawa the Bus Driver. Leo tunakuongezea kingine hiki hapa ambacho hiki kilishinda tuzo ya BAT ya African Literature.
Ndio.
Mwaka gani ulikuwa huu baba?
Sio 2010 na fulani.
Okay.
Nimesahau.
Yeah, kilipata bana, kilishinda hii tuzo ya BAT for African Literature. It's a good book. Mpaka kimeshinda tuzo ya nje huko, kimekuwa recognized. Ni kitabu kingine kizuri ambacho unatakiwa ukifahamu. Sasa baba, hebu tuambie kidogo, maana tunavijua vile maarufu Hawa the Bus Driver, Mabala the Farmer. Nini kipo ndani ya hii Run Free?
Run Free niliandika kwa sababu Nilitaka kuandika kitabu kwanza cha kuwatia moyo vijana, na hasa vijana wa kike, ambaye inaonyesha mtu anavyoshinda vikwazo katika maisha yake hadi anakuwa mshindi. Kwa hiyo kimsingi ni wasichana wawili. Mmoja ni mtoto wa tajiri fisadi, na mwingine ni mtoto wa maskini fundi mwashi, lakini wote wawili ni wakimbiaji wazuri.
Okay.
Kwa hiyo inaonyesha mapambano kati yao kuanzia shule za msingi mpaka kitaifa. Wakati mmoja anapendelewa kwa kila kitu, pia anapendelewa vile vile, anashinikizwa kwa sababu baba anataka kupata sifa kupitia kwa mwanaye.
Okay.
Na yule wa pili anapata matatizo makubwa, lakini hasa baba yake ni anamwezesha sana, lakini hamwekei shinikizo, lakini anataka afanikiwe kama anavyotaka kufanikiwa yeye mwenyewe. Lakini anapitia mengi sana. Kwenda sekondari, alipochaguliwa kwenda sekondari, baba ilibidi afanye kazi ya ziada ili kulipia ada, na alipofanya kazi ya ziada mwisho akachoka akaanguka wakati anafanya kazi ya ufundi na kupata matatizo ya mguu. Kwa ilibidi mtoto aache shule, Rehema.
Okay.
Na akakaa nyumbani anasononeka, lakini baadaye kulikuwa na mpango wa vijana, na hiyo nitaka kuonyesha vile vile kwa sababu ndio ilikuwa kazi yangu. Vijana wakatengeneza kituo cha vijana, na hii kituo ndio kamchukua Rehema na wakafanya kazi naye na kukimbia naye, na akazidi kupata nguvu tena mpaka umaarufu, mpaka mwisho wa hadithi ni mashindano kwenye ngazi ya taifa ya huyu mtoto wa tajiri ambaye baba yake amehonga, baba yake akamhonga mtu ajaribu kumbaka Rehema wakati anajiandaa, akashindwa, akahonga watu wa timu ya Arusha wamfanyie vibaya huyu Rehema asiwezi kunani.
Oh.
Alafu mwisho hata kwenye kukimbia yule mtoto wa tajiri Clara akampiga mkumbo, Rehema akaanguka, lakini bado akaamka na kuendelea kushindana. Sikuambii nani alishinda, itabidi usome kitabu.
Yeah, itabidi anunue kitabu asome. Yeah, story nzuri ambapo hapo umezungumzia familia mbili. Hiyo moja ya Clara, babake alikuwa anamshinikiza, ndio alikuwa ana mapenzi ya kukimbia, lakini shinikizo kubwa ilikuwa inatoka kwa babake, ili ufanye ufanyavyo inabidi ushinde, japo ndoto zake tunaona zilikuwa ni kuwa injinia.
Ndio.
Sasa kama wazazi, ni muda gani ambapo una draw the line kwamba ndio unakuwa una matamanio mwanao afanye vizuri, lakini kwa unakuta unampush mtoto aende katika career fulani ambayo pengine sio choice yake, lakini huyu ni mtoto ambaye pia naye ana matamanio yake, ana ndoto zake. Wapi mzazi una draw the line kwamba okay, now nimwachie tu mtoto aendelee na mambo yake?
Mi nadhani kazi ya mzazi ni kujaribu kutambua vipaji vya mwanaye, alafu kumwezesha, sio kumpush, kumwezesha afanikiwe. Na hii inaonekana zaidi kwa Patrick, mtoto kaka yake Clara. Baba nadhani, nimesahau, nadhani alitaka mwanaye awe mwanasheria, lakini Patrick anapenda sana kuchora, na baba alisema kuchora sio kazi, ni uhuni tu. Kwa hiyo Patrick alikuwa anafaulu sana darasani, lakini akitoka darasani na kumaliza homework yake na nini, anachora mpaka baba anakasirika kabisa. Mama yake anamsaidia Patrick, na mpaka mwisho baba anakuja anampiga kabisa Patrick, na Patrick anatishia kuondoka nyumbani.
Yeah.
Lakini baba yake Rehema, ambaye naye alikuwa mchoraji mzuri, anamsaidia Patrick. Kwa mimi, kwa mawazo yangu, na kuna siku moja niliongea na shule fulani na nilisema ni kosa wazazi kulazimisha, kwa sababu dunia imebadilika na kuna kazi za kila aina siku hizi.
Lakini wazazi bado tunafikia nani, kwanza sheria, pili nadhani udaktari, tatu uhandisi,
Uhasibu.
sasa alafu labda nne walimu. Nje hapo mzazi hataki, hajui, lakini kuna kazi kibao, hata kama hiyo kazi unayofanya wewe hapa na ni muhimu.
Yeah. Yeah.
Kwani niliongea hiyo shuleni na mwalimu mkuu akasema, nakushukuru sana bwana, yaani wazazi wanakuja hapo wanashinikiza watoto wao wasome kitu ambacho hawataki na hawawezi. Na alitoa mfano msichana mmoja ambaye alikuwa anafeli kabisa upande wa science, alipohamia kwenye sanaa ambayo ndio kipenzi chake, alifaulu sana akapata Division 1.
Mm. Nafanya vizuri.
Kwa hiyo kwangu mimi kazi ya mzazi, na mimi ndivyo ninavyofanya, naweza nikaona mtoto anapaswa kwenda mahali fulani, lakini yeye kipaji chake anampeleka huko na matakwa yake anampeleka huko vile vile.
Mm.
Ni kumwezesha aweze kufanikiwa katika hiyo unayoitaka. Unaweza kujadiliana nayo, hivi kweli unataka hiki, vipi na hiki, lakini
Kujaribu tu kumpa options.
kumpa options, lakini mwisho unamwezesha kufanikisha anachoamini anafanya vizuri.
Yeah. Kwa nini? Kwa nini wazazi inakuwa hivyo? Wanakuwa wana try kupush watoto kwenye hizo.
Nadhani kwanza ni kwa wazazi wengi wana nia njema, wanaamini ukiwa mwanasheria, mhandisi na nini, una hadhi yako katika jamii, unatambulika, na labda wanaamini kuna uhakika wa kupata kazi, kitu ambacho sio kweli siku hizi. Kwa hiyo halafu hawana ule upana upeo ambao vijana wanao. Wanajua kwamba hizi ndio kazi ambazo walipokuwa wanasoma wao ndio zilikuwa kazi zenye hadhi. Kumbe dunia inabadilika.
Mm. Mambo ni mengi, mabadiliko ni mengi.
Yeah.
Kuna njia tofauti za kujipatia kipato.
Yeah. Sasa hata kwa Rehema, mama yake hakutaka sana Rehema akimbie, kwa sababu yeye alikuwa na mtazamo wa jinsia wa enzi za zamani kidogo, kwamba akikimbia anajionyesha kwa watu, atapata misuli sana, yanaita viazi, miguu itajaa viazi.
Mm. Vigimbi.
Na ilichukua muda mrefu akubali, lakini baba alisema mwache nani, ndivyo navyopenda.
Mm. Yeah. Hii ni baba, msukumo wa kuandika kitabu ulitokana na nini? Ni personal experience au vitu ambavyo ulishuhudia vinaendelea kwenye jamii?
Nimefanya kazi na vijana miaka mingi sana.
Mm.
Kwanza nilikuwa mwalimu. Alafu nilifanya kazi UNICEF, nilikuwa mkuu wa vijana na ukimwi, lakini sisi tulikuwa tunaangalia zaidi maendeleo ya vijana. Kwa hiyo nilitaka kuandika kitabu ambacho kinavutia, kinashawishi vijana kwamba wapambane, na wakipambana inawezekana wataweza vizuri.
Oh.
Nadhani hasa ni hiyo. Sasa nikachagua riadha kwa sababu kwanza naona hawajaandika sana leo. Mara nyingi ni mtoto anakuja anafunga goli katika fainali, eh?
Oh, yeah.
Yeah, kwa hiyo nikasema kwa nini sifanye kitu kingine? Na ukiangalia Rehema ni no, sio kweli actually, lakini nitaka kuonyesha vile kwamba riadha ni kitu ambacho kimesahaulika.
Mm.
Tanzania nani wa Iraq kwa mfano wana mwili sawa na wale wa Kenya na wa Ethiopia na wale wote wa zamani kama Filbert Bayi, Shahanga na wengine wote wanataka huko, lakini hatujawekeza katika hiyo.
Kenya. Yeah. Mm.
Wale wa Kenya na Ethiopia wanapata mamilioni, wamejenga mahoteli, maofisi, wamechangia maendeleo ya nchi zao, na sisi tunao wakimbiaji kama hao, lakini hatujawawezesha.
Mm. Definitely. Yeah.
Kila kitu Simba na Yanga tu.
Kweli tumeisahau. Tumeisahau sana. Wakenya wanatupiga sana kwenye hiyo upande. Kila mwaka wapo kipaumbele huko kwenye Olympics. Yeah.
Ya, na kwa mfano ulikuwepo huyu nani, Simbu. Simbu alifanya vizuri sana, alikuwa mtu wa tano nadhani katika Olympic, lakini baada ya hapo sikuona kwamba alipewa msaada sana wa kuzidi kupanda. Juzi kulikuwa na mwingine alishinda Kwa kwanza wa pili katika marathon moja ya kimataifa. Lakini baada ya hapo hatujamsikia tena, lakini kila siku tunasikia chama sijui nani, mpira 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 mpira.
Yeah. Inabidi yani ukiona mtu anafanya vizuri kwenye riadha ni juhudi binafsi.
Kwa hata katika michezo sawa, katika masomo na kazi, hata katika michezo tuangalie vipaji vya watu na tuviendeleze.
Yeah. Vizuri sana. Pia umezungumzia swala la tumeona Rehema ambaye alikuwa anapitia changamoto, umezungumzia hapo alipitia ile vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia katika harakati zake za kujikwamua na kuendea ndoto zake. Hivi vitu vimekuwa vikitokea sana, yani kumekuwa na gap la kati ya watoto wa kike na wa kiume kwenye kuziendea ndoto zao. Wanawake wanakuwa wanapitia changamoto nyingi kama hizi ambazo umeziainisha kwenye kitabu. Ni miaka 10 na imepita tangu umeandika hiki kitabu. Je, unaona kuna harakati za zimekuwa zikiendelea, kuna harakati za kumkwamua mtoto wa kike, mwanamke, ili ku bridge hiyo gap between mwanaume na mwanamke katika kuziendea ndoto. Sasa katika hizo harakati ambazo zinaendelea, ukifanya evaluation yako, unaona tuko wapi?
Nadhani harakati ambazo zinaendelea ni nzuri na kuna azaki mbalimbali ambazo zimejitahidi sana kuendeleza watoto wa kike kiasi kwamba sasa watoto wa kiume wanalalamika kwamba wamesahaulika. Wanasahau kwamba wao tayari wana faida fulani katika maisha yao. Halafu pili, nadhani tumefikia mahali ambapo serikali imeitambua vile vile. Kwa hiyo kuna mpango wa kupambana na ukatili wa kijinsia UWAKI, na kuna kamati za UWAKI katika kila kata nadhani, inawezekana hata kila kijiji, mtakuwa mpango wa. Kwa hiyo huu upo, lakini mi nadhani kwa kiasi fulani ni sawa na kutibu malaria na Panadol. Tunajaribu kupambana na dalili, lakini hatujapambana na kina, ambaye ni mfumo dume ambao bado unatawala sana, unatawala katika maeneo yaliyo mengi sana, hata kwenye dini, kwenye mila, kwenye elimu.
Chanzo.
Kwa hiyo kuna kundi fulani ambayo ni mapando juu, lakini kwenye ngazi ya jamii bado kazi ni ngumu sana.
Okay. Kwa bado hatujaenda kwenye root kule chini.
Yeah, kwa imani yangu bado kuna kazi kubwa. Kwa hiyo kwa sababu ubakaji, unyanyasaji kijinsia, kulazimisha msichana aolewe mapema au kumlazimisha afeli mitihani ili asiendelee na shule, bado inaendelea sana. Hata riwaya inayoandika sasa, The Challenge, ni kwa sababu mke wangu alienda mahali fulani akakuta pale mahari ya msichana inashuka kadiri elimu yake inavyopanda. Kwa hiyo kuna msukumo mkubwa sana kwa mzazi mtoto wake asiendelee kwa sababu mahari inashuka. Sehemu zingine inapanda, lakini kule inashuka. Na nilipouliza kwa wengine katika sehemu zingine za mkoa huu ni hivyo hivyo, yaani kitu kikubwa.
I see.
Kwa hiyo hapa unaona, kwa hiyo unalazimishwa kufeli mtihani, unaozwa ukiwa na umri mdogo, na kwa sababu una umri mdogo na mume wako ana umri mkubwa kuliko wewe, hata sauti mbele yake huna, bali ni mdogo, bado ni mtoto. Kwa hiyo vitu kama hivi bado vinazuia msichana asiweze kuendelea.
Yeah.
Yeah.
Na kipi ambacho unaona kifanyike huko kwenye mizizi huko? Kitu gani unaona kinaweza kusaidia?
Kwa kwanza nadhani kitu kingine ambacho nitaka kuonyesha, na sijui kwa sababu mimi ni mwanaume, lakini nitaka kuonyesha kwamba wako wazazi wa kiume ambao wanajali watoto wao Na wanawezesha watoto wao. Kwa hiyo fundi mwashi, Baba Rehema anajitahidi sana kumwezesha mwanaye afanikiwe katika kicho anachokitaka. Lakini katika vipindi karibu vyote tunaonyesha baba mlevi, baba hajali familia, baba amekimbia familia, baba nini. Kwa hiyo ni kama tunahalalisha baba wawe na tabia namna hiyo.
Oh yeah.
Kwa mawazo yangu tuanze kuonyesha mifano bora ya wanaume ambayo wanajali watoto wao, wanawezesha watoto hata katika jamii.
Wapo.
Wapo na wanafanya vizuri sana. Pili, kwa mawazo yangu, katika kazi yangu nimeshika sana na uragbishi. Uragbishi maana yake ni kwamba uende kwenye jamii na kuhamasisha kufanya unachotaka wewe. Unaenda kwenye jamii kuwachokoza, kujadili na wao waonyeshe vipaumbele vyao, busara zao na nini, ambayo sehemu ambazo tumefanya imesaidia sana, lakini imesaidia sana wanawake. Wanawake wanatumia nafasi vizuri sana, vijana wa kiume wanatumia nafasi vizuri sana, vijana wa kike bado ni ngumu sana. Hiyo ukiunganisha umri na jinsia ni 1 na 1 ni sawa na 7, yaani vigumu sana wao wajitokeza. Kwa hivi viwili kwa pamoja.
Okay.
Kwa sababu hata vijana wa kiume hawapati nafasi katika jamii, lakini wakipata nafasi wanaweza kuitumia. Wasichana ni vigumu sana. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kujadiliana katika jamii na kuangalia jinsi ambavyo wasichana wanaweza wakajitokeza zaidi, na kwamba ni faida. Wazazi wengi wametambua kwamba ukimsomesha mtoto wa kiume na yeye anaoa, anasahau familia yake. Mtoto wa kike akipata elimu, yeye ndio anakumbuka wazazi kuliko mtoto wa kiume mara nyingi sana.
Yeah, nimeona umeizungumzia Baba Clara ali raise hiyo kitu kwamba hata kama mtoto wa kike kuna nafasi ya chini ambayo anapewa kwenye jamii, lakini akakumbuka kwamba ukikompea wa kike na wa kiume, baada ya kumsomesha anayerudi nyumbani ni nani? Ni wa kike.
Ni wa kike.
Yeah, pia nimeona katika hiyo hiyo Baba Clara akawa anasema kuwa yani inakuwa ni kama deni sasa kwa mtoto kwamba nimekusomesha basi inabidi urudishe yani nyumbani. Hiyo imekaaje? Na wazazi wengi wanagombana na watoto wao wasipotuma tu wiki imepita simu, yani kama deni. Ni sawa hiyo kweli baba?
Mimi sidhani kama ni sawa, ingawa naelewa kama wewe hali yako ni ngumu, utatafuta mahali popote pa kuweza kupata msaada. Lakini mimi siamini kwamba unamsomesha mtoto kwa sababu unawekeza. Yaani nimewekeza, nimenunua hisa katika maendeleo yako ili unilipe baadaye. Ni vizuri na watoto wanatakiwa kufanya hivyo, lakini sio nimefanya hivi ili ufanye hivi. Waswahili wanasema tenda mema nenda zako.
Nenda zangu.
Hata kama mzazi, hakikisha mtoto wako anapata maisha. Na mimi naamini ukifanya hivyo atakukumbuka. Lakini akiona kama unasoma unisaidie mimi, na yeye anajenga usugu kwa namna fulani.
Yeah, na ni wajibu lakini kama mzazi ku provide kwa mtoto wake.
Ndio, ni mtoto ana haki ya kupata elimu, ana haki ya kupata maisha. Kwa hiyo ushughulikie, na mimi naamini kwamba mbele ya safari nakumbuka, lakini sio sharti ya kupata elimu.
Lazima urudishe. Iko sana hiyo kwa wazazi wengi. Si
Najua, na hata zaidi hapo unaambiwa, msichana anaambiwa huli mpaka unaleta pesa, hata akiwa na mdogo. Hiyo tumekuta kwenye tafiti zetu.
anaambiwa msichana?
Anaambiwa hata kama huyu tulikuta msichana Temeke ana miaka 12 bila kuleta pesa jioni hali, na atapataje hiyo pesa?
Haijalishi anaenda kuitoa wapi.
Hawana habari, leta pesa.
Msichana wa miaka 12 shule ya msingi.
Huu ni ukatili.
Ni ukatili sana.
Hata kama na miaka 15 bado ni ukatili, lakini 12 ndio izidi kabisa.
Mtoto regardless anaenda kuitoa wapi.
Yeah, sikuna hiyo msemo unakalia uchumi.
Oh, that's bad.
It is, yeah. Lakini ipo.
Na haya ndio mambo ambayo hatujaangalia sana, na mtu akianza kwa oh, bwana usilete matusi hapa sio, lakini haya mambo yapo. Wasichana wananyanyaswa sana, na sio hapa tu.
Mm.
Nakumbuka nienda kwenye mkutano Zambia, na tulikuwa tunaongelea haya, na mimi nilikuwa nazungumza wasichana wanavyopata shida wakiwa shuleni. Mtu mmoja Afrika Kusini akasema, huoni kwamba unatia chumvi hapa? Na alikuwepo dada moja wa Sweden anasema sio chumvi, hata sisi pale shuleni kwetu kule Sweden, yani tukiwa teenager tulikuwa tunasumbuliwa sana.
Oh. Oh.
Kwa hiyo mimi nadhani kitu kingine vile vile ni kama baba alivyofanya kwa Rehema, ni kujenga uthubutu, kujiamini kwa watoto wetu wa kike ili waweze kusimama imara licha ya haya yote ambayo yanamkabili.
Mm. Namkabili. Yeah, pia hapo hapo kwenye hizi issue za girls empowerment, women empowerment, kumekuwa na hizo arguments, watu wanasema kuwa itafika kipindi sasa itabidi tuanze kumempower mtoto wa kiume kwa sababu wanaona kama imekuwa too much, too much women empowerment. Unaizungumziaje hii?
Ninaamini, nakubali kwamba tumemsahau mtoto wa kiume, lakini tulimsahau kwa sababu katika jamii na hata katika familia mara nyingi kijana wa kiume anapendelewa na ana nafasi zaidi ya kusoma kuliko mtoto wa kike.
Mm. Mm. Kike.
Mtoto wa kike anarudi nyumbani, anafua, anapika, anafanya shughuli zote, ndio anaweza kuanza kukaa na kujisomea. Mvulana, nakumbuka nilifanya utafiti sasa na bwana, hata sisi wavulana tunafanya kazi.
Mm.
Ehe, una kazi gani? Mimi nikirudi na palilia kidogo bustani, na baada ya hapo, kwa sababu alikuwa orodhesha kazi 10 za kike, akafikiri sana na kazi ya kuoga.
Oh.
Basi tukacheka, maana sio kazi. Kwa hiyo ndio maana ilibidi tuweke msisitizo kwa wasichana, lakini katika mafunzo yangu ya stadi za maisha daima tumeweka wavulana na wasichana kwa pamoja, kwa sababu inabidi wasaidiane, wajengane.
Mm.
Inabidi mvulana aelewe kwa nini msichana ananyanyaswa, lakini vile vile jinsi ya kujenga mahusiano mazuri kati yao.
Mm.
Lakini kufanya hivyo, wavulana wengi wametambua hilo, lakini na wameona ni faida kwao vile vile. Lakini lazima, halafu kitu cha pili, wasichana tumebadilisha makuzi yake. Kwa hiyo wasichana wana uthubutu zaidi, wanajiamini zaidi.
Mm.
Hatujabadilisha makuzi ya mvulana. Kwa anapata mvulana mwenye mawazo wa zamani anakumbana na msichana mwenye mawazo ya kisasa, mvulana hajui afanye nini. Kwa hiyo mwisho atatumia ukatili, ubabe.
Yeah. Definitely.
Yeah. Lakini ukiweka pamoja, unaona wanabadilika kwa pamoja, wanakuwa kwa pamoja. Kwa mimi, kwa mawazo yangu, sio huyu badala ya huyu, lakini tuweke pamoja.
Mm. Kwa pamoja.
Yeah. Lakini kwa kutambua kwamba bado katika jamii wasichana kwa kiasi kikubwa wananyanyasika zaidi. Wasichana wa tabaka la kati na la juu, hapana, anayenyanyaswa ni msichana wa kazi.
Yes.
Msichana wa kwenye familia nzuri anarudi nyumbani anasoma sawa na mvulana. Na ndio hapa labda wavulana walalamika.
Mm.
Lakini kwenye ngazi ya jamii msichana anafanya kazi yote, anachota maji, anasanya kuni, anapika, anafanya kila kitu. Halafu anachelewa shule kwa sababu ya kufanya kazi zote, anachapwa viboko.
Definitely.
Mwisho anaacha shule.
Yeah. Yes, umeongea hapo hii point ya kwamba msichana amekuwa empowered, msichana wa kisasa anathubutu, anajiamini. And then kuna huyu mwanaume ambaye bado ana ule uzamani. Hawa wanakuja wakiingia kwenye familia. Hii ndio sababu kwamba sasa hivi ndoa nyingi hazidumu, na kuna hii mentality wanaume wanasema kuwa mwanamke akisoma akiwa na pesa anakuwa hashikiki, yani kwenye ndoa anataka yeye awe ndo kama baba.
Yeah, hiyo ipo, lakini vile vile tatizo ni kwamba mwanaume hajiamini. Kwa sababu yeye amelelewa kuwa breadwinner, kwamba yeye analeta pesa nyumbani.
Mm. Mm.
Kumbe kwa sasa ni vigumu kwake apate kazi, mke wake anapata kazi. Kwa hiyo mwanaume sasa yeye ameelewa kwamba yeye ndio analeta, ndio udume wake, utambulisho wake wa mwanaume uko hapo, halafu anamtegemea mke wake.
Upo hapo.
Kwa hiyo hata kama na mimi nafahamu mfano kabisa, yani mwanamke alimjali sana mume wake, alikuwa anampa hata pesa za kwenda kunywa jioni, hakuonyesha ukosefu wa adabu kwake hata siku moja. Lakini wewe bwana unanidharau, sio? Hiyo shida ilikuwa anajidharau mwenyewe, ikunaona wengine wanamdharau.
Oh, iko ndani.
Iko ndani mwake kwa sababu amelelewa kuwa breadwinner na hawezi kuleta mkate.
Yeah. Vitu vingine vipi ambavyo vinatengeneza wanaume, yani ukiachana na pesa, maana hakuna assurance kwamba utakuja kufanikiwa kwenye maisha zaidi ya mke wako. Sasa what if it happens, wewe una kipato kidogo, mkeo ana kipato kikubwa. Kitu gani ambacho wazazi maybe wanaweza wakawafundisha watoto wao wa kiume values za mwanaume ambazo zinamtengeneza mwanaume apart from money?
Mi nadhani yani, na hata katika stadi za maisha, value za mwanaume sio ubabe, ni kujali. Na baba mzuri anajali na anajaliwa, na anajenga familia yenye amani, kwa sababu yuko pale, anaweka msimamo, ana maadili yake, anahakikisha kwamba watoto wote wanakulia pamoja. Tatizo lingine ambayo nimekuta sana ni kwamba watoto wa kiume hawapati malezi vile vile. Baba hayupo, hata kama yuko kwenye familia, yuko kilabuni au yuko sehemu nyingine.
Oh.
Kwa mtoto wa kiume anakaa barazani peke yake, akienda jikoni anaambiwa toka hapa, sio mahali pako, utakuwa mlafi, sio nini.
Kona
Akirudi barazani, baba hayupo. Kwa hiyo mwisho anaingia mitaani. Kwa hiyo watoto wa kiume wanakosa malezi kwa kiasi kikubwa.
napata elimu dunia. Na unakuta hiyo ni ile mentality pia, huyo baba anahisi kwamba akishatoa tu hela ya kula na hela ya shule imeishia hapo, anakuwa hayupo available kutoa ile.
Yeah. Lakini mtoto wa kiume naye anahitaji kuongea na baba yake na kujifunza kutoka kwa baba yake.
Yeah, naona kweli wengi wanakosa hiyo. Kwa unakuta akienda huko mtaani chochote atakachofundishwa na ndo huo ubabe wenyewe.
Yeah, baba wenyewe testosterone inafanya kazi. Ndio maana nimemweka baba Rehema.
Yeah, Baba Rehema ni baba mzuri sana.
Nampenda sana.
Yeah, nimemfurahia.
Nampenda sana Baba Rehema.
Ni character ambaye nimemfurahia katika kitabu hiki cha Run Free. Sasa baba, kipi ambacho nataka ongee na wazazi? Maana hiki ni cha wazazi ambao wanalea hawa watoto ambao wapo kwenye age ya teenage.
Samahani, kuna kitabu na hata hiyo imeandikwa kwa ajili ya wazazi, nakubali. Lakini hiyo niliandika kabisa mwanzoni. Hiyo ndio riwaya yangu ya pili, Love Bombs. Nikaanza na tafsiri, Wazazi wangu, kwa nini mnaongea kila wakati bila kufikiri? Mnalaumu watoto wa siku hizi, vijana wa siku hizi, bla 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 wa siku hizi. Hamjui kwamba sisi tuko hivi kwa sababu nyinyi mko vile, Mlikuwa vile. Tuongelee leo pia ya wazazi wa leo. Watoto wa siku hizi ni zao la wazazi wa siku hizi. Kwa unapomlaumu mtoto unajilaumu mwenyewe.
Wenyewe. Because they have,
Kwa hiyo katika hii nimejaribu kuonyesha mfano wa wazazi. Hata mama yake Clara ni mzuri na mama yake Rehema ni mzuri, lakini ni mhafidhina kidogo.
yeah.
Katika hiyo vile vile swala inahusu wazazi na wazazi wanapogombana au wanapokorofishana, jinsi inavyomwathiri mtoto
Yeah.
kisaikolojia.
Okay. Kwa wazazi wakitaka kupata ushauri wao upo humu kwenye Love Bombs.
Lakini hapa ukiangalia Baba Rehema unaona mzazi anafanya, unaona Patrick ni mtoto wa Baba Clara, Lakini zaidi sasa amehamia kwa Baba Rehema kwa sababu Baba Rehema anamjali, anamwezesha, anamsaidia.
Oh yeah.
Baba Clara anamkalia, anamshurutisha, anampiga, anamkasirikia.
Yeah, hata watoto wanajua, hata kama ni mtoto anajua hapa hamna upendo. Na unakuta atatafuta sehemu nyingine ambapo anapata hiko ambacho anakikosa kwa wazazi wake.
Kabisa, yeah.
Yeah. Ni kitabu kizuri sana.
Nashukuru.
Neno ambalo ungependa kuwaambia, by the way, baba ana vitabu vingi sana. Ni mwandishi mkongwe ambaye ameandika vitabu vingi vingi vingi. Unajua idadi ya vitabu ambavyo umeviandika?
Zaidi ya 30, lakini vingi ni vidogo kama hivi, yani kwa hiyo ina kurasa chache, lakini nimeandika hizi kama 20, riwaya 2, readers za sekondari 4.
Vingi vidogo vidogo.
Kama uliwahi kuona cartoon za mtoto Sara huko nyuma, mimi niliandika zile hadithi kwa Afrika Mashariki na Kusini.
Okay.
Kwa hiyo alafu nimeandika makala kwenye magazeti kwa miaka zaidi ya 20 kila wiki.
Okay. Zaidi ya miaka 20.
Kazi kweli kweli.
Yani, ana busara nyingi sana ambazo natamani hebu washirikishe kidogo waandishi chipukizi ambao, au yule ambaye anatamani, anaona ana kipaji cha uandishi ndani yake ila ndio yupo katika mchakato. Kitu gani ambacho unaweza ukawashauri?
Well, nadhani kitu cha kwanza asome, kama nilivyosema, asome, ale mazingira, ale vitabu, ale umbea, ale nini, ale apate chakula cha kutosha cha kuweza kuandika. Alafu pili
Okay.
aandike. Lakini tatu, kwa sababu nimeona kidogo katika baadhi ya waandishi chipukizi, awe na humility. Nikisema awe na unyenyekevu ni tofauti kidogo, lakini akubali kwamba yeye hajaiva.
Awe humble.
Yeah, awe humble. Hata nani wakubwa kabisa kama Ngugi au Soyinka au Achebe au nani, wote wanakosolewa ingawa wamevuma.
Yeah.
Sasa baadhi ya waandishi chipukizi ukianza kwa sababu, bwana wewe hutaki tuendelee, mimi nimependa iwe hivyo, endelea. Kwa hiyo awe na hamu ya kujiongezea, ya kujipandisha. Kuna mmoja ambaye nampenda sana, Laura Pettie, ambaye amesema anataka kuwa Chimamanda Adichie wa Tanzania, na amejitahidi sana, na ndio alishinda tuzo la Mwalimu Nyerere juzi ya riwaya. Lakini anasikiliza, anajadili, anakosolewa, wanamhariri na anasikiliza. Sio lazima kubaliana na kila kitu, lakini uelewe kwa nini mtu anasema anachokisema juu ya
Yeah.
tamthilia yako au riwaya yako au nini. Kwa hiyo pokee, tafakari, elewa, halafu boresha. Kwa sababu vile vile uzuri wa kitabu unaingia katika kuirudia, kuirudia, kuiboresha, kuirudia mpaka unaona imekolea vizuri.
Kwa utakiwa uwe mjuaji, kujifanya mjuaji.
Ya usijifanye mjuaji. Ujue, lakini usijifanye mjuaji, na ukubali kuna wengine wametangulia.
Yeah. Yeah.
Kama sema sio lazima kubaliana nao, lakini uelewe kwa nini amesema hivi.
Yeah, sure. Baba unasoma, ume suggest hapo wewe wanasoma.
Ndio.
Naamini na wewe pia ni msomaji.
Oh, sana.
Yeah, sasa ningependa utushirikishe waandishi wako pendwa, vitabu pendwa ambavyo umevifurahia na vina mchango mkubwa kwenye career yako na pia maisha yako binafsi.
Wako wengi, lakini napenda kutaja kwanza riwaya kwanza ya Kiafrika ambayo nilisoma wakati nimepanda ndege kuja Tanzania mwaka 73, A Grain of Wheat cha Ngugi,
Okay. The Grain of Wheat.
ya, ambayo bado naona ni riwaya nzuri mno. Ngugi ameandika vitabu vingi sana, lakini mimi bado naona ile ni bora kwa sababu ameweza kuingia ndani kabisa ya wahusika wake.
Na kuonyesha kwamba yani hakuna zuri na baya, yani kila mtu ana mchanganyiko ndani yake, na inategemea mazingira yanavyomzonga na yanavyoweza kureact kwenye mazingira.
Mm.
Ni kitabu kizuri sana.
Okay.
Katika vitabu vya siku hizi na Things Fall Apart, Things Fall Apart, yani, na cha tatu God's Bits of Wood cha Sembene Ousmane, ambaye hajulikani sana hapa kwa sababu ametafsiri kutoka Kifaransa, lakini kama nataka kuona mapambano ya wananchi, God's Bits of Wood ni kizuri mno.
Mm. Mm.
Sasa tukija kwenye vitabu vya siku hizi, kwa sababu mimi nilishtuka wakati he, kumbe kuna waandishi wengi sana wapya ambao hata siwafahamu.
Mm.
Chimamanda Ngozi Adichie ni mojawapo, na watu waanze na Purple Hibiscus ambayo ni riwaya yake ya kwanza ambaye inaonyesha ukatili wa baba kwa wanaye, lakini kwa mtazamo wa mwanaye ambaye hata haelewi kwamba anafanyiwa ukatili.
Oh,
Kwa hiyo unaona jinsi urazini, uelewa wa yule msichana unavyoongezeka na wakaka yake.
okay.
Vile vile sikuambii mwisho wa riwaya ambaye inashtua, inashtua kweli.
Mm. Yeah.
Lakini vitabu vyake vyote Chimamanda pamoja na hotuba zake, kuna moja The Danger of a Single Story, alafu ameandika sana kuhusu feminia kwa mtazamo wa Kiafrika.
Oh, ni nzuri sana. Mm.
Kwa hiyo ni moja ambaye mi nadhani watu wanapaswa kusoma. Mwingine ni huyu Jennifer Nansubuga Makumbi, ni Muganda.
Okay. Mm.
Hiki ilikuwa kitabu chake cha kwanza, ameshinda tuzo mbalimbali. Ni kizuri sana, inaonyesha kizazi hadi kizazi ndani ya Uganda kuanzia enzi za hata kabla ya ukoloni na ukoloni na baada ya ukoloni, Idi Amin, na jinsi hizi familia zinavyobeba laana fulani kutoka vitendo vilivyotoka huko nyuma mpaka mwisho wanakuja kukutana na kuweza kutatua matatizo yao.
Oh,
Lakini ni nzuri sana. Alafu andika ya pili inaitwa The First Woman. Katika vitabu ambavyo nimesoma mwaka jana, mwaka juzi, hiyo ndio nambari 1. Ni kizuri sana.
okay.
Hiyo nayo inaangalia wahusika wake, naanza hasa mtoto mmoja miaka 12 ambaye anapenda kuuliza maswali mengi sana mpaka anaudhi wazazi, lakini anavyopitia vitu mbalimbali katika maisha yake na mama zake.
Mm.
Ni kizuri mno, inachekesha, inasikitisha. Na vivyo hivyo mi napenda sana vitabu vyenye wahusika ambayo unawaelewa kwa undani na anaandika vizuri sana.
Yeah.
Wako wengi.
Okay. Naona.
Kuna ya Gyasi, Homegoing, ambayo inaangalia kama familia mbili, moja alichukuliwa kama mtumwa kwenda Marekani, mwingine alibaki Ghana, na zile familia ya kizazi hadi kizazi zinavyokwenda.
Mm.
Kuna Glory cha NoViolet Bulawayo ambaye kwa kejeli amevunja rekodi kabisa, ana kejeli na ni Mugabe,
Oh.
kwa sababu yeye actually anatoka sehemu ya kusini ambayo ilinyanyaswa sana. Yani inachekesha sana, kali sana.
Mm. Okay, pia kuna hiki kingine uko nacho hapa.
Okay, kingine sasa, hiyo sio riwaya. Lakini nadhani vile vile ni vizuri waandishi wasome vitabu vingine vya nadharia au vile vile tawasifu au wasifu.
Mm.
Nitaka kutaja vitabu viwili ambayo kwangu bado ni muhimu. Moja ni The Wretched of the Earth cha Frantz Fanon, ambaye anaongelea mapambano ya kupigania uhuru hasa Algeria, lakini anaongelea vile vile maisha baada ya uhuru.
Okay. Mm.
Ingawa aliandika miaka 60 iliyopita, utadhani anaongelea Tanzania leo.
Bado kina relate.
Anaongelea suala la chama na tabaka tawala inavyoanza sasa kutamba na kujivunia na kutumia nguvu.
Mm.
Alafu hiki ndio rafiki yangu ameniazima, Winnie and Nelson, Portrait of a Marriage.
Okay. Mm.
Hiki ni kizuri sana. Kwanza Vitu vingi sana kuhusu maisha ya Winnie na Nelson ambavyo tulikuwa hatuvijui kabisa.
Yeah.
Wapenzi wao zaidi ya wao wenyewe kupendana, wapenzi wao kabla hawajaoana na nini, na undani wao.
Okay.
Kwa hiyo ukisoma hiyo unaelewa kwa namna tofauti, na mimi nadhani ni vizuri sana vile vile wasifu wa Nyerere, Development as Rebellion, ambayo iliandikwa na Shivji Kamata na Yahya Othman. Unapata picha ya Nyerere kama binadamu, sio kama baba wa taifa au mwalimu ambayo ni sifa, lakini unapata ni mtu, na hawa ni watu, na ni watu ambao wamelelewa katika mazingira na muktadha fulani ambayo imesababisha wawe na tabia fulani ambayo inaingiliana na tabia za watu wengine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaanza kuelewa watu walivyo, ambayo
Yeah, unaweza hata kumwelewa staili yake ya uongozi kutokana na background yake.
yeah. Kwa hiyo vitabu vya namna hiyo mi naamini ni vizuri sana.
Sawa. Tutarajie kitabu kipya kutoka kwako baba?
Yeah, kuna hivi nilivyoandika kwa ajili ya kwa sababu unaona bado kuna mkazo sana wa Kiingereza, ingawa mi naamini Kiswahili kinapaswa kwa lugha ya kufundishia, lakini kwa watoto ambao wanaanza kujifunza Kiingereza. Kwa hiyo ni kitabu chenye picha nyingi na maongezi. Hiyo napenda sana hiyo, nani huyu ngiri anavyomkwepa simba, simba anagonga mti.
Okay.
Na mchoraji ni mzuri sana, anaitwa Polo Ndunguru. Na picha zake ni nzuri. Kwa hiyo hivi ni vitabu rahisi. Kwanza Willy anavyoshindana na dada yake kukimbia, ni ngiri, sio nguruwe mwitu.
Okay.
Halafu anaenda shuleni, ndio anakutana
Ah, ni vipo kwenye mfuatano, ni series.
na kwa hiyo kuna twiga na gari lake na simba na gari lao, halafu kuna gari la tembo ambayo inatisha kabisa.
Okay.
Kwa hiyo anapata shida, alafu anapata rafiki yake ambaye ni duma ambaye anashindana naye, alafu anataka kucheza mpira.
Oh.
Sasa shida ya nguruwe mwitu akicheza mpira ana mapembe, kwa kila anajaribu kusukuma mpira anatoboa. Kwa hiyo wenzake wanamkasirikia sana, lakini hapo tena nadhani kweli inawezekana napendelea baba yake ndio anarudi nyumbani amesononeka.
Yeah.
Baba anasema hamna shida bwana, nikufanye mazoezi. Akaenda akanunua mipira 10. Kwa nini unatumia 10? Asa kwa sababu utatoboa mengine kwa maeneo nyingi tu. Kwa hiyo mwisho anajifunza vizuri, na katika ya 5 anakuwa nyota wa mpira kwa sababu anacheza na timu ya mabigi na tembo ndio goalkeeper.
Oh.
Kwa hiyo kila mtu anajaribu kumpita tembo anashindwa, lakini Willy anampeleka hivi, anampeleka hivi, anampeleka hivi mpaka tembo alafu anapita katikati, anapiga tobo, Anafunga goli.
Nimegundua baba una mapenzi sana na uandishi wa vitabu vya watoto.
Ya, kwa sababu unajua tunalalamika watoto vijana wa siku hizi hawana tabia ya kusoma. Tumewapa vitabu gani?
Oh.
Kuanzia mwanzo, kama kitabu cha kwanza ulichosoma kinakuchosha, huna hamu ya kusoma.
Kweli.
Kwa hiyo lazima pawe na vitabu ambavyo vinavutia. Sisemi kwamba nimefanikiwa, lakini ndio lengo langu. Anasema sheria ya kwanza na ya mwisho ya kuandika vitabu vya watoto ni mvuto, sio maadili, sio nini, hiyo yote yatakuwepo, lakini kwanza wapende kusoma.
Yeah. Kimvutie. Yeah.
Wapende kusoma. Kwa hiyo ndio maana nimejikita sana katika vitabu vya watoto.
Kweli. Aisee, usiache, endelea, kwa sababu hata hili janga la kutokusoma vitabu imeanzia huko.
Sana sana.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa naandika riwaya 3 vile vile, lakini hivi ndio vya mwisho.
Okay, tunamalizia baba, neno ambalo ungependa utuachie vijana. Yeah, ongea na vijana. Kitu gani ungependa kutushauri? Chochote kama baba.
Mimi sijali kama unasoma kitabu au unasoma kitabu kama kitabu. Mimi napenda zaidi kitabu kama kitabu, lakini ukisoma kwenye simu yako ni sawa, lakini soma.
Okay, soma.
Ni soma.
Usiishie kwenye TikTok. TikTok ina raha zake, lakini wanasema kwamba unachoangalia inaingia kwenye sehemu tofauti ya ubongo kuliko unachokisoma. Unachoona inapita pembeni sehemu ambayo ubongo wako katika kusoma, na katika kusoma ndio ni muhimu, ndio unapanua mawazo, eh? Soma na chambua. Usiamini kile unachokisoma.
Oh.
Na mimi ningependa sana ifundishwe hiyo computer literacy, kwa sababu watu wanaandika uongo mwingi sana. Sasa lazima tujue jinsi ya kuchambua kipi ni sahihi na kipi sahihi. Alafu ya mwisho, simu siku hizi ni silaha kubwa sana. Nauliza vijana mara nyingi sana, wewe sina simu eh? Wiki hii mara ngapi umeenda kwenye tovuti ambayo inakupanulia mawazo, sio ya burudani tu? Na mara chache wameenda, lakini ungetumia hata nusu saa kwa siku. Kama unatumia masaa 3 kwenye TikTok na WhatsApp, nusu saa kwenye tovuti zingine za kupanua mawazo ni muhimu na zinasaidia sana, na wengi wanafanya hivyo vile vile. Lakini tutumie simu vizuri na tuwe na fikra tunduizi,
Yeah. Fikra tunduizi.
yeah, critical thinking.
Oh, Kiswahili. Yeah, nimependa hiyo kwamba usiamini kila kitu ambacho unaambiwa.
Kabisa,
Ya kuambiwa unachanganya na yako.
yeah, kabisa, yeah.
Yeah. That's a good one. Thank you, Baba.
Haya, asante sana,
Yeah, asante sana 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 kwa kujumuika na sisi na kwa kushare na sisi busara zako.
nashukuru.
Yeah, ningependa kujua mtu akitaka kupata vitabu vyako, maana uko navyo vingi,
Sawa, hizi zote zipo Tanzania Publishing House, mtaa wa Samora, karibu na Askari Monument, ambayo nadhani bado ipo ingawa ilitingishwa.
anakupataje? Okay.
Na zipo katika Elite Bookstores.
Okay.
Kama unashindwa kuvipata, kuna www.lantern, lantern.co.tz. Lantern, Lantern. Ndio utapata vyote isipokuwa hiki.
Okay.
Hiki wasiliana na mimi kwa sababu iko out of print. Iko Tanzania Publishing House, lakini vinginevyo si rahisi kuipata, lakini mimi ninavyo.
Okay. Sawa, umemsikia baba, get your copies kwenye hiyo bookshop ambayo amekutajia, au pia unaweza kwenye hiyo tovuti ya Lantern, lantern.co.tz.
Yeah, lantern.co.tz.
Pia unaweza ukamfuata pia mwenyewe. Baba yuko active sana on Twitter. Au ungependa pia kutoa namba yako kutoka
Yeah. On Twitter na ingawa najua vijana wapenzi sana, niko Facebook vile vile.
uko Facebook pia?
Facebook ni Richard Mabala na Twitter ni Mabala Makengeza.
Mabala Makengeza. Mbona hauna Makengeza baba?
Makengeza ni kwenye mtazamo, na ndio makala zangu tangu 93 nilikuwa naandika kona ya Makengeza.
Kwenye okay, ukimaanisha kwamba
Mara nyingine wenye macho mazuri wanatupeleka mferejini, kwa hiyo ni vizuri kuona kwa namna tofauti.
oh, nimeipenda hiyo. Sawa, so get your copies. Ana vitabu vingi vizuri vya watoto kama hivi ambavyo unaweza ukampatia mwanao, mdogo wako au yoyote ambaye unaweza ukaona kwamba anaweza kunufaika na maarifa haya ambayo yuko nayo baba. Asante sana kwa kutazama mwanzo mpaka mwisho, lakini pia tusiishie hapa. Umepata hizi nondo pia nyingine ambazo utaendelea kusoma. Tuendeleze mijadala hii kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram na Twitter @SNS Simulizi na Sauti, lakini pia Instagram ya Afro Wisdom ambayo ni _AfroWisdom. Until next time, bye bye.
Afro Wisdom, a journey to ignite our souls. Let's dive into these books and let them unfold. In every chapter we'll find a new piece, Of wisdom, inspiration, love.